Aidha, wizara yangu kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu pia tumeweza kuwarejesha watoto walio katika hatari ya kuingia katika ajira na walio katika hatari ya kuingia katika ajira hizo. Jumla ya watoto 2256 wametolewa na kurejeshwa mashuleni. Kati ya watoto hao wanawake 840 na wanaume 1416 katika maeneo ya Wete, Micheweni, Chake, Mkoani. Hiyo inaonyesha kuwa watoto wa kiume ni wahanga wakubwa wa janga hili kama ambavyo tumekwisha kueleza hapo mwanzo. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema kuwa Universal Social Protection and Child Labor, kwa maana kuimarisha hifadhi ya jamii, tumalize ajira za watoto. Ujumbe huu unatoa mwanya kwa dunia na jamii kwa ujumla kuchukua hatua juu ya kumaliza ajira za watoto duniani, ikiwa ni pamoja na kulinda haki na hifadhi ya mtoto kwa kuwapatia haki zao zote za msingi, ikiwemo elimu, makazi, malazi na malezi kwa maslahi ya dunia. Ndugu wananchi, wito wangu kwa taasisi mbalimbali nchini, waajiri na wananchi wote kwa ujumla ni kuunga mkono juhudi za serikali na kutoa mashirikiano kwa wizara yangu ili kuwe na jitihada za pamoja kuhakikisha tunafikia malengo endelevu ya dunia, Sustainable Development Goals, kama ilivyotarajiwa. Lakini pia kila mmoja wetu anatakiwa kuchukua hatua kwa upande wake pale anapokutana na aina yoyote hiyo isiyokubalika ya ajira hizi za watoto. Jitihada zetu za pamoja ndizo zitakazoleta matokeo chanya ya kujenga ustawi bora wa watoto wetu. Hiyo itaweza kufanikisha kutimiza ndoto za watoto wetu na hatimaye kuwa na raia wema na wafanyakazi wenye tija kwa familia zao na uchumi wa nchi yetu kwa ujumla. Napenda kutumia usemi wa Kiswahili usemao, wako na mwenzio ndio mji ukamea. Kwa pamoja tushirikiane katika kupinga ajira za watoto.